Somo la leo. Somo la leo tunakutana na mtu maarufu. Kwani nani hamjui? Hapa hata tungekupa wewe ungeweza kuhubiri. Zakayo. Zakayo. Nani asiyemjua Zakayo? Ni mfupi wa kimo. Ah, mbona sisikii sauti bwana? Ni mfupi wa kimo. Ni fisadi, mwizi, mtoza ushuru, aliyeibia watu, alipanda juu ya mti. Ule mti mpaka leo upo. Mimi mwenyewe nilipata bahati nimefika, bado upo huo mti. Unapigwa dawa, unachomwa sindano, una daktari maalumu ili historia bado upo, na mimi nimefika, nimeupapasa. Alimtoa akamlisha, alipokea wokovu, alirudisha aliyowaibia akawarudishia mara nne. Alikuwa na cheo na mali. Bwana ungeshindwa. Sasa tunajifunza nini kwenye hili somo? Huyu fisadi, mwizi mkubwa, mwenye cheo, tajiri, akapanda juu ya mti, akamlisha Yesu, akarudisha mara nne. Tunajifunza nini? Moja, Mungu hana ubaguzi. Ukirudi anakurudia. Yaani hata wewe hapo, mwangalie jirani yako, mwambie unamfikia Zakayo dhambi wewe. Kuna watu wanajiona kwamba hivi mimi nitakuwa mwongofu kweli kwa mambo niliyofanya kwenye familia, kwenye kijiji, kwenye ukoo, kwenye jumuiya, kwenye kanisa, kwenye kwaya, kwenye binafsi, ya siri na yasiyo ya siri, mimi nitakuwa mwongofu kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu hana upendeleo. Huyu jamaa alikuwa na sifa mbaya sana. Kwanza hata ile kupanda juu ya mti, anasema alitaka amuone Yesu ni wa namna gani. Unajua bado ni kiburi. Jamaa lina dhambi eti. Yaani sio kwamba aokoke, amuone ni wa namna, wanamtajataja, sijui anafufua wafu, sijui anaponya vipofu, sijui ukoma, sijui ukienda mlango wa nyuma hapo, si ndio Yesu anaponya hapo wakoma? Kwenye milango ya 17, si ndio? Hapa tuko 19. Anatishia tishia hapa jamaa maarufu. Sasa mimi tajiri, hebu ngoja nikamuone. Sio nikasikie neno niokoke. Wewe unamfikia dhambi wewe. Lakini Mungu hana upendeleo. Sema njoni kwangu ninyi nyote, mnirudie nami nitawarudia. Wanafikiri hichi mnachofanya mkiwa hapa, ninyi mnafikiri mnajenga tu, hamjengi. Mnamrudia Bwana na Mungu anawarudia ninyi. Wametunga mkono? Hapana, ninyi mmekuwa wazuri kwanza. Mkiambiwa ya dayosisi mnatii. Kwa nini askofu asiwapende? Kwa kuna vitu vyenu mnafanya. Kwa Mungu unamwona mwana mpotevu aliporudi, baba akafanya sherehe. Kwa Mungu anakusubiri na wewe. Hata yule mwizi msalabani, Yesu nisaidie. Kwa ukirudi leo, ukirudi leo, ukirudi leo, wokovu Unaingia nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Waenda wa safiri, rudi kwa Babako, upate raha kwa rudi kwa Baba. Vipi hapo? Hilo la kwanza. La pili tunalojifunza kwenye hili somo.